Shija Abdallah naye ameingia kwa Geita. Suruja mmoja ameenda nje. Mwamuzi sio anafunika mkwaju wa penalty. Coastal Union hawaelewi. Jaribu kupambana kweli kweli na foul ambayo alikwenda kutendewa hiyo hapo inaonekana wakati anajiandaa pengine kumwangalia mlinda mlango Nicodemus Ntarema, ni yeye mwenyewe ndio anakwenda kupiga penalty.
Nicodemus Ntarema.
Naam.
Ilikuwa ni penalty kwa Nicodemus Ntarema. Mapema tu kipindi cha pili wamepeleka shinikizo kubwa kwa Coastal Union na wanapata mkwaju wa penalty hapa. Tuangalie hii Nicodemus Ntarema itakuwaje? Haya, Nicodemus Ntarema anawatanguliza hapa Geita Gold kwa mkwaju wa penalty, bao ambalo linafungwa vizuri.
Geita Gold wanapata bao kupitia mfungaji Nicodemus Ntarema, jezi namba 46.
Hao ni wachezaji wa Geita Gold wakionyesha ubora wao kipindi cha pili hiki. Kipa huyo Khatib Mwakisiki haelewi cha kufanya.
Geita Gold 1, Coastal Union 0.
Ni miongoni mwa penalty nzuri sana wanapiga, na hili ndio tendo la mkwaju wa penalty ama foul ambalo anakwenda kufanyiwa Nicodemus, na yeye mwenyewe akapewa jukumu la kuweka ndani ya kamba penalty moja maridadi, pamoja na mlinda mlango wa Coastal Union aliifuata ile, lakini ilikuwa juu kabisa ama juu zaidi ya mikono yake na kushindwa kuupangua.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.